Karibu kwenye yangu na Kadabra, bondia kutokea hapa Mafia Boxing Promotion. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye pambano la knockout ya mama. Pambano la mwisho ilirushwa taulo, mtu alipigwa ngumi mpaka taulo ikatoka kwenye kona yake. Eh, baba we, yashaisha. Mwamba akataka akutaka mambo ya AJ alikudondoka chini, sijui mpaka watu wakupepea. Ah, taulo ilirushwa. Vipi Kadabra, tuko vizuri?
Ya, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Kabisa kabisa. Sijui wewe.
Mtu akitokea tunaanza kusema huyu msanii au bondia?
Ya, muonekano wa sasa hivi wa boxer. Ya, new muonekano wa boxer, sio kama boxer wa zamani. Of course hata tunaona wajirani zetu Ulaya huko bondia, yani unaweza ukamdharau tukajua huyu brother man. Of course ila yeye mwenyewe anajua nini anachokifanya. Kwa mimi naenda kama boxer wa kisasa. So muonekano wangu usinichukulie kapoa kama muonekano wangu kwa unaelea namba lips nini, lakini kazi ipo na hapa ipo.
Kama usingekuwa bondia ungekuwa nani?
Of course kama nisingekuwa bondia, da, sijajua kwa sababu ndoto zangu mimi muda mrefu sana ni ubondia. Ila before, kabla bondia nilikuwa nacheza mchezaji mpira. Ya, nilikuwa nacheza mpira.
Namba ngapi?
Ah, namba 10 mgongoni kama jina langu Kadabra. Ya.
Vitu vilikuwepo mguuni.
Vitu vipo na wanaonishabikia mimi before, yani hawaamini kama sasa hivi nacheza ngumi, wanajua bado nacheza mpira kwa sababu yani nikiwepo uwanjani, uwanja wenyewe ndio unajieleza miguuni, si unajua. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Of course.
Glasi imesimama bei gani?
Haya mambo ya Mafia Boxing Promotions, unajua sisi yani kama mimi ya mambo ya Mafia Boxing.
Veni nini? Meno hayo.
Ya Mafia Boxing. Ya ina ni Mafia Boxing ni uzamini mkubwa sana Tanzania, of course kwa ajili ya mabondia. So vitu vyote hivi vinatokana na Mafia Boxing.
Tuzungumze kuelekea pambano lako. Umejiandaaje na nini unamwambia mpinzani wako? Umekuwa na kauli yako moja kwamba wewe uchekeshi.
Chekeshi, of course. Ukija mtaani mtaani tunasema wenyewe, si unajua hatuchekeshi kutokana na kazi ninayofanya mimi naijua. Of course kama nikichekesha nitachekwa. Kwa hiyo ili nisichekwe inabidi nisichekeshe. Si unajua of course najiandaa sana mpinzani wangu kwa sababu nimefanya mazoezi mengi sana. Na kama nilivyokuambia hapo awali, huu ni moto wa jahannam. Yaani watu wanavyozidi kutupiwa na muundo unazidi kufanyaje? Kuongezeka. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana mashindano haya ambayo yanakuja tarehe 5 mwezi wa 10 kesho kutwa. Of course yani kwa nimejiandaa vizuri sana chini ya ticha yangu Tipo pamoja na Miss Mwakinyo. So naomba sana washabiki ambao wananishangilia mimi pamoja na Mafia Boxing wafike kwa muda kwa wakati ili mradi waje kuona burudani nzuri. Yeah.
Nilipita kwenye boxing ring nikaona una nusu nyota hivi.
Yeah, alhamdulillah.
Si haba.
Si haba.
Kiu yako kubwa ni kuwa bondia mkubwa kiasi gani na kupambana title kubwa kiasi gani?
Kiu yangu mimi kuwa bondia mkubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. Of course kuwa nimeanza na mwanzo mzuri. For pambano langu la kwanza nimepiga KO na nusu nyota. Of course na bondia naenda kucheza naye sasa hivi ni bondia mkubwa, sio mdogo, kwa sababu yeye ana nyota 1.5. Of course mimi naamini kuwa ile nyota zake zote nazichukua. Kwa sababu nimefanya mazoezi mengi sana kama nilivyokuambia awali, mazoezi ya jihadi, si unajua si kauli yetu inasema training hard, mechi easy. Si unajua of course kuwa nimejiandaa sana vizuri. Na chengine kuwa na ndoto za kuwa bondia mkubwa sana Tanzania kama nilivyokuambia, na Mafia Boxing kuwa wanatusupport, wanatunyanyua, yani wametu manage mpaka tumefika hapa. Kesi kubwa yani tunapambana, tunajua tunapambana, na chengine pia wao wenyewe wana ndoto na sisi, kwa sababu wao wenyewe wanaamini sisi baadaye tutakuja kuwakilisha ndani na nje ya nchi. Ya, hivyo.
Kwa hiyo hii ni daraja la kwenda kutafuta nyota mbili kama sio mbili, mbili na nusu.
It's okay, uko sahihi sana mwandishi. Ya, hii ni daraja ambalo litanifanya mimi wepesi wa kufika mbele, kupata nyota nyingi zaidi na zaidi. Yeah, of course, uko sahihi.
Kiu yako kubwa ya mkanda wako unaowaza, yani unatamani siku ya kwanza upigane ni mkanda upi?
WBC ambayo anapigia kapteni wangu hapa wa Afrika, kwa sababu natamani mimi mwenyewe nicheze na mtu wa nje, japokuwa anachomoa chomoa, sijui kwa sababu ya rekodi yangu au anachomoa chomoa kutokana wanaona zile training zangu. Ya, ila kikubwa ni awali kwanza nicheze WBC ambayo anacheza kapteni wetu hapa Ibrahim Mafia. Of course itakuwa ndoto zangu zinaendelea kukamilika. Ya.
Neno lako Kadabra, maliza na mashabiki zako na una nini la kuwaambia kuelekea knockout ya mama?
Kitu cha kuambia mashabiki zangu kuelekea pambano la knockout ya mama, usikose, usikose kwa sababu Mimi ni mchezaji ambaye nacheza boxing. Boxing za kisasa, boxing za burudani, boxing ambayo mshabiki yani kuja kuniangalia hutoboeka. Kwa kama hivyo yani mtu nampiga, anapigika, anaonekanika anapigwa wapi, si unajua au kama mtu ambaye tunazidiana, wewe wenyewe utaona, si unajua. Lakini of course mimi nimejiandaa vizuri sana katika mchezo huu ambao ni ya mama. Na nawaambia sana mashabiki msikose tarehe 5 mwezi wa 10 hapa hapa Magomeni Center. So of course sokoni mapema tu, manake watu wana hamu sana. Kwa hiyo ukichelewa unaweza kukosa tiketi afu ikawa unaongea sana ushubwada maneno kibao kwa sababu wewe mwenyewe umeuweka. Mje kwa wingi, mje kuona burudani na mpinzani wangu unaoniangalia hapa, na kama uniangalia yani utasikia yani nimekuandalia surprise kiasi kwamba yani mwenyewe utafurahi. Kama ulimpiga Chiga, Adam Chiga, mwanangu wa Tanga, brother, mimi nakuja kulipa kisasi. Of course mimi mwenyewe naamini nitakupaisha. Kama ulimtoa nje, kama mimi nitakupaisha. Jiangalie bro. Kama mazoezi umefanya kangani, fanya shindele. Yeah.
Bwana Kadabra, shukrani kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Kama mazoezi.